Japo wao waliingia bure, lakini sisi tukiingia wachache watatusema. Kwa hiyo na sisi wana Simba, kama hujanunua tiketi, nunua tiketi tuje tuujaze uwanja wetu. Lakini mimi naamini wana Simba wamenunua tiketi na uwanja utajaa. Sasa mapema sana, kuanzia saa 8 saa wengine wapo makanisani, kumbe leo unajua leo siku ya ibada leo.
Au mmeenda kanisani?
Watu wengine wameenda church kwa kufanya ibada kwa kina Kwani Musa kupata upako.
Haya.
Sasa sisi wa upako lazima tupate upako kwa ajili ya mechi, maana hii mechi hatuwezi kuizarau tukasema labda hatuwezi kutoka, lakini kitu kigumu Simba afungwe goli 4 au goli 5 hapa kwa Mkapa, hamna kitu, hamna.
Mmeenda kuchota. Sema wapinzani wamekasirika, wamekasirika vibaya mno.
Sio kwa Simba hii. Hii Simba besa sio ya kawaida. Hii Simba ni ya hatari sana. Leo ukiangalia kwenye safu ya ushambuliaji peke yake tuna wachezaji kama 8, yani safu ya ushambuliaji tu ya Simba 8.
8.
Yaani ukihesabu mmoja mmoja safu ya ushambuliaji ya Simba 8, na kila mchezaji kiwango chake kinafanana na mwenzake. Yaani sio mchezaji anaanza huyu yule au sijui huku nani, hataki kumsema vibaya Dube, hatuwezi kumsema si vibaya kwa kweli. Lakini uwezi kwa kumfananishe Dube na Selemani Mwalimu.
Kwa nini?
Hauwezi. Wewe useme kwa nini bwana?
Tofauti iko wapi?
Tofauti unaiona. Hebu tumuongelee labda Soa uone different between Selemani nani Dube pamoja na nani na Soa. Soa ukimwangalia ana kazi mbili akiwa anacheza uwanjani. Inawezekana kweli asifunge Soa, lakini kuna vitu anavifanya mwenyewe unaridhika unakaa jukwani. Kama juzi mliangalia mechi ya wiki iliyopita ile. Hakufunga goli, lakini kuna mambo kwa anafanya, ana pasi zake za visigino, anapiga cha ile kule. Imekutana na mtaalamu Kibdebisi.
Kama Dube si anazo hizo.
Ah, Dube wapi, hamna kitu. Dube alikuwa jana assist moja, bonge la assist. Mpaka mimi imeniuma. Mimi imeniuma, mimi si Simba. Jana imeniuma. Nikawa na laani kwa Dube hajafunga. Yaani ile assist kama mtu wa mpira wewe mwenyewe anakuuma kwa nini hajafunga. Sijawahi kuona Ambokile kumsema Dube, kijana kamsema.
Kamsema.
Kamsema. Japo Yanga anaficha. Ujue uzuri wa Yanga. Sisemi ubaya, uzuri wa Yanga.
Uzuri wa Yanga.
Maovu anaficha afu baadaye anaumbua.
Wanaomba.
Wanafichaga magonjwa baadaye anaumbua. Hata Fozo wanaficha ugonjwa. Wanamtetea.
Ikawapalia.
Ikapalia sasa hivi ndo wao ndo wanaongoza kumsema kuliko sisi. Na hii naamini hata moto jana. Sidhani kama mashabiki wa Yanga nadhani ndo wataongoza kwa wengi jana.
Kwa hiyo Dube wa kawaida sana.
Ni mchezaji ambaye kwanza Dube ndio anacheza Simba sasa tumemtoa kafara. Dube na ngoma za Simba sasa kwa mpira wake ule kafara. Hatuwezi kuwa na mchezaji design ile, no. Haiwezi.
Kipindi kibaya tu kimemkuta.
Hakuna. Sawa, kipindi kizuri kipi cha Dube?
Cha Azamu kile.
Niambie, acha cha Azam toka aje Yanga.
Yule Dube wa msimu uliopita.
Sawa, kipindi kibaya, kipindi kizuri toka aje Yanga kipindi gani niambieni? Kipindi kizuri. Haya, tuashumu. Tuashumu leo Dube anamtetea tu Yanga. Ni maana hadi kama anamtetea na mposta na mpamoyo. Tuashumu lile goli lililokataliwa lingekubaliwa. Kuna mtu zangu angemuongelea mazuri Dube. Lile goli la kina Uchizi Vunga lililoingia ambalo lina sababu yote kukataliwa lingewekwa kati. Kuna mtu angeongea hapa kuhusu Dube?
Ah, kumbe alikuwa halina sababu yote ile.
Wewe sasa mtu wa mpira, hebu niambie sababu ile goli kukataliwa nini, offside? Au kuna foul ilichezwa pale? Chochote wewe niambie kuna nini umekiona. Ujue kuna muda hii michuano ya Afrika sisi tuna kama wana Simba tunakuwa tuna moyo. Tukaangalia kwamba timu zikifuzu timu nyingi tunapata heshima ya nchi, kwa sababu sasa hivi Yanga kaingia, si ndio? Azam kaingia, Singida kaingia, si ndio? Bado Simba na Simba kuingia ni uhakika. Timu nne zikiingia makundi tunapata heshima. Kwa hiyo sisi tulikuwa na roho mbaya kwa Yanga kutolewa, lakini tukafikiria kwa heshima ya nchi, kwa heshima ya rais wa nchi, tukasema lazima timu zote ziingie. Ndio maana uongozi wa Yanga tukauja kupa ushauri, kama hujui kuna ushauri ulifanyika, tukaanza kuwapa njia. Na niwapongeze Yanga, wamekubali kujifunza kupitia Simba.
Wamekubali kuchukua.
Ya, wamekubali kupitia elimu sisi hapa. Bwana, hii michuano tubaba elimu, tukwambie michuano sio kujaza mashabiki bure.
Kumbe nyinyi ndio mlitoa elimu.
Sio sababu ya kuvuka. Ili uvuke lazima mpite hapa, mpite hapa, mpite hapa. Na ndio maana jambo moja lile goli limekataliwa. Zile mbinu tumewapa sisi. Mbinu.
Lakini ni clear goal.
Lile goli sasa wewe Samia kuficha kati lile goli. Lile ni goli na sisi hatuwezi kulaumu kwa sababu zile mbinu tumewapa sisi. Mkitaka mvuke mpite hapa, mpite hapa, mpite hapa, mshike huyu, mshike huyu. Ndio unavuka. Sio kujaza watu bure. Tufanye sasa mmejaza watu bure afu ile goli ingekuwa kati. Kwa kuna faida yote kujaza watu bure jana.
Mandala umemwona Mreno lakini sasa hivi anatabasamu.
Kocha nimejaribu kumfuatilia yule kocha. Sikuwahi kuona afundishe timu yote ya kiume kubwa. Wewe ngoja wewe mwana.
Zile alizofundisha
Si national team ya Angola.
Sawa, mimi naongelea no, naongelea klabu. Yeye kaja kufundisha timu ya klabu hii. Ngoja jifute jasho kidogo.
Ah ah.
Kidogo.
Jasho hiyo, hofu hiyo, uliogopa kulogwa.
Sio hofu.
pressure hiyo.
Hamna.
Uliogopa kulogwa hiyo.
Maziwa, nimekunywa maziwa asubuhi.
Haya maziwa. Sio kama tumeogopa kulogwa.
Umetubu mapema.
Yanga no, hakuna.
Ulilia siku ile ukaomba msamaha.
Umetubu.
Hakuna, sijalia. Sijalia. Nimewakumbusha kwamba sisi ni watani. Na sisi tungetaka kuloga Yanga singepita jana. Sisi tumewafundisha, sisi tumewambia washeni moto taifa, wamewasha.
Unasema dawa iliingia.
Sisi tumewafundisha washeni moto. Sisi kuna sisi tuwashaga moto kule South Africa, ndio tukawafundisha ili mpite washeni moto. Sio wamewasha moto.
Moto una maana gani? Maana nyinyi ndio wataalamu.
Hakuna, kuna kitu kimefanyika. Ule moto ulivyowaka ndio sababu ya Yanga kupita.
Moshi mweusi ulionekana.
Sisi ndio tumewafundisha.
Kwa hiyo maana yake sio uwezo wao.
Ya sio wao, yani hakuna quality gani tena niwaambie Yanga ukweli mmoja.
Quality ya wachezaji.
Kwa mpira wanaocheza Yanga wakiingia makundi watakuja kudhalilika. Sisi tumewasaidia hapa kuvuka kuingia makundi. Sasa watakiwa wapange programu zao, wabadilishe mfumo wa uchezaji ili wafanye nini? Wapate timu yao icheze vizuri, wapate mafanikio. Sisi tumewasaidia kuvuka hapa. Tumewapa mbinu wamevuka. Wamewasha moto hapa. Mbinu tumewapa na mbinu zimetiki fresh. Ila kwenye makundi hatuwasaidii tena huko.
Lakini si ndio wamemchukua sasa kocha wa sayansi ya mpira?
Kocha wapi? Sayansi mpira wapi? Kocha hapo shida yako. Dada, si shida ya Yanga sio kocha.
Shida nini?
Shida ya Yanga ina wachezaji wabovu.
Eh?
Yanga shida ya wachezaji wabovu sio kocha. Mimi nakwambia msimu uliopita Yanga kipindi na wachezaji wenye quality na kocha alibadilishwa zaidi ya watatu, timu iko na perform tu. Debe ukiwa na kikosi kizuri hata kocha gani. Umeona ile Simba? Simba sio wachezaji kwa bora, hata kocha akiwa huyu hapa. Huyu kocha huyu.
Besa Mswaki.
Besa kaka kocha Simba anafanya vizuri.
Acha basi.
Kwa wachezaji wa Simba vikopo quality, Besa kaka kwenye benchi inafanya vizuri.
Wa Yanga.
Yanga hata ito kocha, hata achukue Mourinho aletwe Yanga pale. Kwa wale wachezaji Dube namba 9 Dube anaambia sasa. Anaambia si mnasema kocha. Kocha ndio kamwambia Dube leo asifunge magoli.
Si ajali kazini.
No, sio kwa vitu kama mnatoa lawama mfikirie kama shida kocha. Dube jana kocha alikuwa hapo pale. Anapewa bonge assist na Pacome. Yanga kitu ambacho pekee alichokifeli siku zote hata bajaji na matairi matatu, si ndio? Yanga walikuwa wana Aucho, wana Pacome, wana Aziz Ki. Wametoa miguu miwili, wamebakisha mguu mmoja. Kwa hiyo timu imeelemewa hivi. Pacome peke kaka kama boti limekaa hivi.
Kwa Yanga sasa hivi inaenda kama bajaji mbovu.
Ndio kama bajaji vile limekaa hivi yani. Unaona? Pacome anafanya kazi kubwa na mwenyewe huruma. Na yule Pacome anaweza kuonekana mbaya baadaye.
Anabeba mzigo mzito.
Mzigo mzito, maskini na Mungu anajitahidi, anachekecha watu, anafiga, anatoa assist, mtu anaelewa, anashikwa na ugonjwa wa degedege, anashikwa na ugonjwa wa degedege. Ya nini sasa? Yule Pacome cha kumshauri msimu ujao atafute timu. Mimi nakwambia Yanga atakuja kumtoa thamani. Haiwezekani mchezaji umeitwa Yanga unaenda kucheza kombe la dunia katika wachezaji bora kugombea tuzo ya bora humo. Yanga ndio inamsababisha. Lakini naamini Pacome kwa anacheza Simba angetajwa na yeye.
Sasa unaangalia msimu uliopita.
Eh?
Narudia, haiwezekani Pacome timu yake taifa inacheza kombe la dunia naye yupo. Lakini katika wachezaji wanaogombania tuzo wachezaji bora yeye hayumo.
Ivory Coast hiyo.
Kutokana na timu anayochezea. Kwa hiyo Yanga anamzofisha Pacome. Pacome hapa ni muda kushtuka aondoke pale Yanga. Kaelemewa timu yote inamuelemea yeye. Hiyo dombi hamna kitu. Ekuwa hamna lolote.
Eh?
Si hamna kitu. Basi nikuulize. Pesa wataalamu wanasema, nisikilize.
Endelea ambao hamna kitu kwanza hapo utakuja
Wataalamu wanasema placement. Nini placement?
Refreshment.
replacement shule mdogo wangu.
Okay, no problem. Shule imejaa sasa, kuna vitu nasahau.
Ah, hamna kitu.
Replacement ya Aziz Ki ni nani? Pale Yanga, Doumbia.
Doumbia.
Unaweza kufanya compare kati ya Doumbia na Aziz Ki.
KI.
Unaweza kufanya compare na ukathibitisha kweli Doumbia anafikia kiwango cha Aziz Ki. Mpira sio kitu cha uongo tunakiona hapa. Mimi nakwambia, yaani huwezi kufananisha Doumbia na Aziz Ki. Ile Yanga Aziz Ki hata kama kifungo goli 4 unajua hapa anakuja kupindua meza. Jana Yanga sio kwa uwezo wao. Jana Yanga hawajapita kwa uwezo wao. Washukuru ile goli tu limefutwa lile goli. Na sisi ndio tumewasaidia na tumewapa mbinu sisi. Fanyeni hivi, fanyeni hivi, washeni moto.
Kwa hiyo wanatakiwa kuwashukuru nyie.
Sisi juzi mimi nilisema kule kwa Azam, nilisema kwamba Azam wamekubali kujifunza kwa Simba na ndio maana wamepita. Kwa siri wakatufuata usiku tukaanza kuwapa mbinu mchoro, piteni hapa, piteni hapa, piteni hapa. Ndio amevuka. Na sasa tuwasaidii tena, makundi ndio mwisho. Yaani wavengia makundi waende wenyewe.
Wema usizidi uwezo.
Wema usizidi uwezo. Sasa tuwasaidii tena. Kama aboreshi kikosi, kama hataki kufanya maboresho, kwa sababu hata wachambuzi wanasema kwa Yanga hii na mfumo wake anaocheza akikutana na Simba kuna kiama, kiama kinakuja.
Simba hii.
Wewe Simba utamasiani mbele kuna Soa. Yaani Simba wanachaguliwa, kuna kitu kinaitwa double impact. Unachagua wewe ufungwe na nani? Kuna Morris Ibrahim. Kuna impact tatu hapo, Morris Ibrahim, alafu kuna Mtale, alafu juu kuna Selemani Mwalimu. Safu ya ushambuliaji ya kwanza, alafu kuna safu ya ushambuliaji ya pili. Kuna Soa, Kuna Kibu Denis, alafu kuna Mpanzu.
Panzu.
Chagua. Yaani unatakiwa uchague.
Hapo Ahoua hayupo bado.
Fanya anado, ana anado, ana anado. Alafu mdao huku benchi kuna Ahoua. Hapa katikati namba 10 kuna Maema.
Sema wewe unamtaka nani?
Hiyo Simba hiyo. Hiyo Simba, yaani uchague wewe unataka nani? Ana anado, ana anado.
Alafu mbona kama mbele mko sawa sana ukitaja hivyo?
Nisikilize, hii Simba kama hujui. Sisi tumepokea ofa, barua. Tumeletewa barua, tumemwaliko kwenda kushiriki michuano ya UEFA msimu unaokuja, sio msimu huu, msimu unaokuja. Ila sisi tukasema tunataka tushiriki kwenye UEFA, tuache tuboreshe vizuri kikosi chetu. Sisi tunakiona bado. Watu wanakiona tayari kikosi chetu kina mfumo mkubwa, tunacheza mpira mzuri, lakini sisi tunaona bado. Kwa hiyo wana Simba wenzangu, tuje tujae uwanjani, tuje kusupport timu yetu, tuje kumpa moyo Sowah, tuje tupambane leo sikukuu. Sisi tushavuka, sisi tushaingia tayari huko.
Mandala, kumbe zile bwana tattoo zile za kocha wenu, kumbe zile bwana zina siri zile mifumo ile.
Si umemsikia nini Miraji, hujamsikia Miraji? Zile ramani zile. Yaani yule kocha ile ramani Miraji hujamsikia, zile ramani zile.
Zile zamani.
Yeye akifika kocha anafanya hivi, anachungulia, anakuonyesha cheza hapa, cheza hapa. Wewe hujamsikia Miraji. Simba sisi tunashukuru. Yaani sisi tunashukuru sana wana Simba. Tunashukuru msimu huu tumesajili kikosi kizuri. Tunashukuru wana Simba msimu huu kwanza tuna ushirikiano, tuna umoja, tunaipenda timu yetu, tuna jezi nzuri, tuna timu nzuri, timu ina warembo, VPB unakutana piskali tu kama hao.
Aya.
Wanasemaje? Dede njoo VPB. Unakutana na watu tu.
Mandala ulinisumbua.
Mbona dede lakini mkononi hapo?
Mandala alinisumbua sana mtoto mdogo.
Ai.
Una nini?
Oh, na simu hii simu iPhone
Aonyeshe ya kwake.
Hii hapa.
16 si mdogo nimechukua.
Hii 16.
Hii 11 hii.
Portion sasa hii
Usigeuze 16.
Hii 11 bado.
nimemenya hii.
Kwa umemenya? Oya, kwa hiyo dede umepita hadi Mzumbe.
Nimemenya hii nimekasirika. Hiyo shika kwanza.
Mzumbe na simu yake leo hii.
Shika hiyo mtoto mdogo kwanza. Umeona huo?
Oya,
Umeme huo.
Umeona umeme huo?
jamani dede wewe. Umeona shughuli ya dede?
Alafu nyingine.
Hapa ulisema si nini nini mdogo wangu kupiga nimeenda siku kwa nani?
Oh. Oya.
Umeona?
Oya, spoiler idanganyi.
Haya. Angalia.
Inalipa.
Inalipa.
Mboga inalipa.
Angalia. Gharama kwanza, uliza price hapo.
Oya, spoiler inalipa dede huyu hapa.
Ulizia bei kwanza.
Shilingi ngapi bei?
Hapa viwili vingapi?
Viwanja vyako kule nanunua 12.
Wapi Clarence? Clarence kwenye Mzenga unanunua vingapi?
Nanunua 12.
Wewe.
Na anakulipia kodi.
12.
Da, nashukuru.